Yeye ndiye chifu wa area hii.
Okay, jambo la kwanza nashukuru chairman kwa vile umenikaribisha.
Arashimira chairman ukuntu yamwiyegereje.
Uso naona mchungaji wetu ako karibu
Ama anaweza sema wenyewe, si naelewa Kiswahili wote.
na wote ambao wamehudhuria, wale wote ambao wamehudhuria.
Naweza endelea.
Jioni ya leo niko na machache tu ambayo nitaongea nanyi tunapokumbuka hii siku ya leo ambayo ni siku ya majonzi, ambayo sisi hata pia sisi wa Kenya tuko pamoja nanyi wakati mnapoomboleza. Jambo la kwanza ambalo ningesema, kuna jambo moja ambalo huwaga tunasema, huwezi chagua mahali ambapo umezaliwa. Huwezi chagua wewe utakuwa kabila gani, na pia huwezi chagua huyo jirani yako. Hiyo ni mambo ile ambayo huwaga tunazaliwa, tunajipata katikati na hatuwezi epuka. So ni jukumu lako mimi na wewe tudumishe amani. Sheria ya Kenya ambayo tuko nayo saa hii, as I am representing the government, ni moja. Ukiwa mkaaji wa huku, mimi nikiwa Mkenya, wewe ukiwa umekuja, sheria yetu ni moja ambayo inatushikanisha. So ukiwa shida moja ambayo hata chairman unaelewa, tukisema Wakongo wanaona ni kama sheria ambayo tuko nayo yani ni kama wao wako sidelined, ni kama wameachiliwa. Lakini hapana, mkiwa hapa sheria yetu imemzuia ama uko ndani ya hiyo sheria, na ukikosea itakuchukua kama Mkenya. Si ni sawa? Jambo hilo lingine tumeongea na chairman ni kuhusu sisi ambao tunakaa hii area ya Githurai. Najua wengine wametoka Mwiki. Kuna wakati tulikuwa na shida sana ya vile mnatembea, masaa ya kuingia kwa nyumba, alafu mkiwa na occasion kama zingine hamjulishi ofisi. Lakini hiyo ni jambo ambalo tumeshaongea na mambo yetu yote na mambo yenu yote ishafika kwa meza yetu. Sasa hakuna mgogoro ingine, sasa tuko pamoja. Tukirudi kwa hii celebration ya leo, sisi pia wa Kenya tuko na shida hiyo ya ukabila, tuko na shida ya makanisa. Na juzi juzi tu mmesikia hata saa hii mnaona ile mambo ambayo imetupata kule Shakahola. Si mnaona hata hiyo tunaweza sema hata sisi ni kama genocide. Juu wamekufa nini? Hakuna. So wakati ambapo hata nyinyi mnaomboleza, pia sisi huaga tunaomboleza. Mnaweza jiona kama juu mmekuja hapa mpate hii nchi yetu kama hatuna shida. Ile shida tu unapitia economy, ile shida tu unapitia ukipeleka mtoto wako shule, ile shida tu unapata ukienda pale kwa duka unapata sukari leo ni 140, kesho ni 180. Si yote inatupata. So ile kitu tu mimi nitaomba ni tukae kwa amani. Jambo la mwisho, as I representing the authority, ni wakati tunapoomba, wakati tunapokuwa na kesha, pia sisi wa Kenya na makanisa ya Wakenya tusiwe tunaweka spika zinasumbua majirani zetu. Hiyo ni jambo moja tumeongea, na pia authority imesisitiza, na siku hizi hakuna hiyo shida kubwa.
Kunayo ilikuwa hapa chini, lakini nikatuma wazee wa nyumba kumi. Kunayo ilikuwa pale juu na tumeongea na hiyo jambo yote imeisha. So juu sitaweza kukaa sana, juu ni mimi naachwa kwa ofisi tena. Niliamkia mkutano wa kwanza chairman ulijua, nikakuja hii na mimi sasa naenda kwa ofisi, nao hao wengine waende pale karibu na soko. So asanteni sana. In case of anything, ikiwa wewe ni mkaaji wa hapa, nitampatia namba yangu. Namba yangu ya simu ni 0724 0724 724 027. Nirudie tena 0724 724 027. Asanteni sana.
Murakoze cyane.
Arakoze cyane Chief.
Asante sana.